Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Shalom shalom. Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena majira na nyakati kama haya, tuungane pamoja na mimi mtumishi wako wa Mungu Noel David Nchango. Leo nataka tujifunze ujumbe unaosema ukitaka Mungu akupiganie. Ukitaka Mungu akupiganie. Sharti la kwanza, ukitaka Mungu akupiganie au akupambanie katika mambo yako, ni lazima uwe una uhakika Mungu yuko pamoja na wewe. Yaani hilo ni jambo la kwanza. Unapoanza kupanga vita, unapoanza kupanga mambo yako na kumshirikisha Mungu, huwe una uhakika kabisa kwanza Mungu yuko pamoja na wewe na wewe uko pamoja na mimi. Nitasoma kwenye kitabu cha Yoshua sura ile ya kwanza na ule mstari wa 13 mpaka wa 15. Maandiko yanasema, kisha alimpa huyo Kalebu mwana wa Yefune sehemu katika wana wa Yuda, kama Bwana alivyoamuru Yoshua, maana ni Kaithirabati, ni huyo Arba aliyekuwa babaye Anaki, huo ndio Hebron. 14. Huyo Kalebu aliwafukuza watoke hapo hao wana watatu wa Anaki, nao ni Sheshai na Ahimani na Talmai wana wa Anaki. 15. Kisha akakwea kutoka huko ili kuwaendea wenyeji wa Debiri. Jina la Debiri hapo kwanza lilikuwa Kiriath Seferi. Sasa utaona jinsi ambavyo Mungu anazungumza hapa. Kisha alimpa huyo Kalebu mwana wa Yefune sehemu kati ya wana wa Yuda kama Bwana alivyoamuru. Utaona kama Bwana alivyoamuru, manake kama Bwana alivyosema. Utaona hawa watu wanapigana vita kwa habari ya kumiliki mipaka ya miji yao, lakini ni kama Bwana alivyosema. Manake hapa pana uhakika kabisa Mungu alikuwa pamoja nao. Mahali popote pale ambapo mtumishi wa Mungu alipigana vita kwa kuhakikisha kwamba yuko upande wake, Mungu hakumwacha wala hiyo vita hakushindwa, bali alishinda. Na ndio maana utaona Daudi katika maisha yake yote ya vita amejawa na ushindi. Kwa nini? Mungu alikuwa upande wake. Na Daudi alikuwa anahakikisha kwamba Mungu yuko upande wangu, ndo naenda kupigana vita. Kuna watu leo mnapambana vitu wenyewe mkijua kwamba mna Mungu, lakini kimsingi kwamba Mungu anakuwa hayupo ndani yako. Usifanye kitu kama huna uhakika kama Mungu yupo au hayupo. Hali ya kujua kama Mungu yupo, utaona sauti, Mungu anazungumza. Mungu anazungumza kwa kupitia watumishi wa Mungu. Unaweza usiwe unaenda kanisani, lakini ukifungulia redio, ukisikiliza kama hivi, utaona kuna kitu Mungu anasema na wewe kukuhakikishia kwamba unachokisema. Usipambane, usifanye kitu, wala usimshirikishe Mungu jambo ambalo una uhakika kwamba Mungu hayuko upande wako. Namba mbili, lazima uwe upande wake, uwe mtu wa kumtegemea. Lazima uwe mtu wa kumtegemea. Na tunapozungumza kwa habari ya kumtegemea, hapa tunaongelea kwa habari ya Kuamini kila jambo, kuamini katika kila jambo, au kuishi mapenzi yake, au kuenenda katika mwenendo wake, au kutembea katika mwenendo wake. Ndiposa naposema kwamba kumtegemea, kuwa upande wake kama yeye alivyokuwa upande wetu. Maandiko yanasema Bwana akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Nikiangalia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 3 mstari wa kwanza. Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali, saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa akiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu, ambaye alimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akamkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Umeona, anasema akitarajia kupata kitu kwao, lakini wao walikuwa hawana kitu, ila wanaamini kwamba tunaye Mungu, tunaye jina lipitalo majina yote, ambalo hilo jina ni Yesu Kristo aliye hai. Na ndio maana hawakuwa na shaka juu ya yule mgonjwa. Waliamini kwa sababu tunamtegemea Mungu na tutegemei fedha na tutegemei dhahabu. Lolote tutakalotamka kwa huyu mtu litakuwa. Na ndio maana waliposema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende, alisimama, alienda. Ukiishi maisha ya imani ya kumtegemea Mungu, na Mungu atakuwa upande wako, na Mungu atakuinua, na Mungu atakusaidia katika kila jambo utakalomtegemea. Watu wengi leo wanaishi na imani haba. Wanaishi katika imani au katika mazingira ya kuwa na imani haba. Na mimi nataka nikwambie, Mungu hawahitaji watu wenye imani haba. Kwa sababu hata Yesu mwenyewe anawaambia wanafunzi wake, henyi wenye imani haba, nitakaa nanyi mpaka lini? Nitachukuliana nanyi mpaka lini? Mungu anataka umtegemee. Kushinda vita ni kumtegemea Mungu. Na ukitaka kumtegemea Mungu, tegemea katika mazingira yote. Yawe mazingira mepesi, yawe mazingira magumu, Mungu lazima utauona mkono wake. Lazima uwe na ugonjwa mkubwa, uwe na tatizo kubwa, uwe na tatizo dogo, lazima. Na Mungu anataka uwe na uhakika kwamba ninaye. Siku moja nilikuwa nafundisha pale kanisani, nikawa nawaambia kama tungejua siri iliyoko ndani ya jina la Yesu, tusingekuwaga na mashaka na kitu chochote. Yesu alikuwa na uhakika na jina la baba yake, na ndio maana alipotaka kutembea kwenye maji, alitembea kwenye maji. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anajua analo jina ndani yake ambalo ni baba yake aliyokuwa anamzungumzia, kwamba hakuna kitu kinachoshindikanika ndani ya hilo jina. Na hata sisi wana wa Mungu ambao na sisi ni watu laiti tungejua siri ya nguvu ya jina lililoko ndani ya Kristo, tusingekuwaga na shaka. Tungeamua kutembea kwenye maji, tungetembea. Tungeamua kuamuru mlima ng'oka ukatupe baharini, mtu ungeenda. Tungeamua kusema. Leo hii tunaamuru magonjwa yanapotea. Mimi nashangaa kuna mtu eti ajui aamini kama Yesu anaponya. Ni kwa sababu hajaumwa na kwa sababu yeye sio mgonjwa.
hajampata matatizo. Lakini kwa imani Yesu anasema kwa jina langu mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapokea afya. Imradi tu wewe una uhakika kwamba Mungu upande wangu, imradi tu uhakika natembea na Mungu hapa. Ukiwa na imani unatembea na Mungu, chochote unaweza kufanya na kutia imani. Hata yale magumu unayoyaona sio kitu. Joshua aliposimama kupigana vita hakuogopa. Hata alipoliambia jua simama, hakuwa na shaka. Aliamini Mungu yuko upande wake. Aliamini Mungu anaweza akafanya kitu chochote. Leo kwa nini tunaogopa? Kwa nini tunakuwa tuna hofu na Mungu? Kwa nini tunakuwa tuna mashaka? Ni kwa sababu hatuna uhakika kama Mungu yuko upande wetu au hayupo. Hauna uhakika kama unatembea na Mungu au hutembei naye. Lakini Biblia inasema wana ujasiri kama nini walishikao neno la Bwana, wala moyoni mwao hawana kuwakwaza. Ukiwa unatembea na Mungu ndani yako, hutakaa uogope, hutakaa utetemeke, hutakaa ubabaike. Tunamuona Mungu, my dear. Yuko Mungu anaishi. Tena tunamuona, tena wakati mwingine mimi nasemaga tunamuona Mungu kwa udogo sana, kwa sehemu yetu ya uchaji wa udogo sana, lakini Mungu bado anaonekana. Hatujaingia in deep. Leo tunawaamini watu kwenye Biblia, akina Elia walioshusha moto kwenye milima ya Karmel. Tunawaamini watu kwenye Biblia kama ndio watenda kazi, watenda miujiza mikubwa. Halafu leo sisi hatujiamini kama Mungu anaweza akatutumia kwenye hivyo viwango. Huo ni ukengeufu wa imani. Nataka nikutie nguvu kwamba Mungu ukimtegemea, ukiyaishi maisha yake, hautabaki kama ulivyo. Hautabaki kama ulivyo. Hakuna chenye kitashindanaga na Mungu juu yako kikashinda. Kwa sababu Biblia inasema ashindana na wewe anashindana na mimi. Kwa hiyo anayepigana na wewe anapigana na Mungu. Imradi tu una uhakika juu yako. Leo tumekuwa ni watu wa kulipiza visasi nini? Ni kwa sababu hatuna Mungu. Huna uhakika kama Mungu yuko upande wako. Ukiwa na uhakika Mungu yuko upande wako, unaweza ukaamuru vitu vikawa. Unaweza ukaamuru mambo yakatokea. Hii inawezekana. Yesu alituambia tukiwa na imani tuna uwezo wa kuambia mti ng'oka, ukatupwa baharini na ukapaa na ukaenda baharini. Yesu alituambia kwa jina lake tutashika nyoka na nge. Sio kitu cha kubeza. Nyoka nini? Nyoka ni uchawi. Nge nini? Nge ni uchawi. Lakini Yesu anasema mtaku. Biblia inasema hivi, wakamwambia hatuna cha kukupa ila kwa jina la Yesu wa Nazareti, simama uende. Waliamrisha simama uende. Na walipoamrisha moja kwa moja yule kiwete akasimama, akatembea, akalukaluka, na watu wakashangaa. Wakauliza, ni nguvu ya namna gani inaweza kutenda? Ni uhakika wa imani. Naomba kwa wakati huu nichukue muda huu nikutajie namba za simu kwa ajili ya mawasiliano, kwa mafundisho na kupata neno la Mungu zaidi. 07 12 40 13 83. Narudia tena 07 12 40 13 83. Namba yangu nyingine tena 07 45 46 70 20. Hizo ni namba zangu za simu. Karibu sana madhabahu ya Penueli, uso wa Mungu itakuhudumia katika kila jambo. Ni mimi mchungaji wako Noel David Nchango. Tuonane tena wakati mwingine na majira mengine tena kama haya kwa siku nyingine inayokuja, katika jina la Yesu, amen.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.